Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashraf man fil ardi was samawati wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi miqat. Amma ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alqa'il wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Al-aya, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, na lau mkahisabu neema zake Allah subhanahu wa ta'ala hamutozidhibiti. Na hapa Allah atuambia neema moja tu, fakaifa bini'amihi, vipi ikiwa asema neema zake zote? Miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kutujalia mimi na wewe tukapata mwezi wa Ramadhani, mwezi adhimu, mwezi wa baraka, mwezi ambao kwamba wanazuoni walikiungojea kwa miezi 6 kwa hamu, pengine mtu asiupate au watu wakaupata wasifunge. Leo hii mimi na wewe tukaupata mwezi huu bila ya wadi, bila ya kuwa sisi tumeulipia mwezi huu tuupate au tumetolea deposit. La, ni tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu ambao kwamba ndani kuna Lailatul Qadri khairu min alf shahri, kama alivyotujalia kuupata mwezi huu Lailatul Qadri na mwezi wa Ramadhani utupate sisi katika hali ya kuwa tumuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika taa na ibada na khairi. Amin rabbal alamin. Katika masiku haya tupenda kukumbushana mawili matatu katika mambo ambayo kwamba tuishi nayo, suala ambalo kwamba ni suala nyeti tuko nalo katika majumba yetu, mabarabarani, magarini, makazini, masokoni, mpaka misikitini. Suala ambalo kwamba kila siku tuko nalo, bali kila saa, bali wengine ni kila dakika na sekunde na kila lahdha. Lakini kabla hatujazungumza suala hili, tupenda tumshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, kwani min lataifi ni'amihi an sakhara lana ma yunasibu zamanana, fakama huwa ma'lumun min alamati sa'ati taqarubu zaman. Basi katika lutfi yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa ametusakhirishia sisi mambo ambayo kwamba yanaoana na nyakati zetu hizi, mambo yanayonasibiana na wakati wetu huu, mambo yanayokwenda sambamba na asri yetu hii, kwa sababu Mtume atuambia miongoni mwa alama za kiyama ni nyakati kukurubiana, taqarubu zaman. Wanazuoni wakatuambia kuwa wakati utakuwa unakwenda haraka, maswala ya dhuhuri wewe hujamaliza vizuri, hujatulia, baada ya dhuhuri unaona asri ishaingia, asri haijamalizika vizuri, wasikia mwadhini wa magharibi tayari waadhiniwa, wa hakadha. Lakini wanazuoni wengine watuambia si kwa wakati waenda mbio, la, wakati ni ule ule na uko vile vile, lakini tu Allah subhanahu wa ta'ala atatoa baraka katika wakati kwa mambo ambayo kwamba tutayafanya, yanayotokea, vituko vinavyofanywa. Maana Mwenyezi Mungu atuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas. Kwa hiyo yale ambayo kwamba yamechumwa na watu wabaya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa baraka. Lakini zamani wakati ulikuwa na baraka, kina Imam Nawawi kwa siku moja alikuwa kusoma madarasa 12 mpaka 16. Leo hii watu kusoma madarasa 12, hata darasa 3 hatuwezi kusoma, na tukisoma hazisomeki kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa baraka. Sasa tusilaumu wakati, wakati ni ule ule, tujilaumu sisi na tujisafisheni sisi kwa kujiweka sawa. Al-Imam Shafi'i yasema naibu zamanana wala aibu fina wama lizamani aibu siwana. Sisi tuwaibisha wakati na kuhujumu wakati kwa wakati umekuwa mbaya, wakati umeharibika. La, wakati uko sawa sawa, lakini sisi ndio wenye aibu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa baraka katika nyakati hizi. Lakini pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ametoa baraka, akatuletea neema badala yake, akatuletea neema za teknolojia ambazo kama tutazitumia sasa hivi, akatuletea vipando vya almarkubati saria, magari ya kwenda haraka, maitwaje hizi matreni na mandege. Zamani watu wakisafiri kwa miezi miwili kwenda nchi kwenda nchi nyingine, lakini sasa hivi kutoka katika nchi kwenda katika nchi nyingine, lakini sasa hivi masaa mawili matatu unaweza ukaenda katika nchi mbalimbali Kwa wakati ambao kwamba zamani ikitumika mwezi mmoja kusafiri au miezi miwili. Zamani ilikuwa mtu akituma barua miezi miwili mitatu mpaka misita ndio mtu upata barua ile. Pengine unapopata barua wakati barua ile isha expire, ile habari yake ishamalizika, wewe ndio upata barua. Lakini wakati huu Mwenyezi Mungu ametuletea neema, barua, message, ujumbe unaotuma kwa sekunde moja, wakati ule ule watu washapata dunia nzima. Kwa hiyo twamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea mambo na kutusakhirishia neema hizi za teknolojia zinazokwenda sambamba na nyakati zetu. Mmoja katika neema hizo ni aljawalu. Jawal ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia ni sababan fi tayi almasafati wa qada'i ba'd alhajati wa tawfir aljuhdi walmali wattaqati. Mwenyezi Mungu amejalia katika hii aljawal, simu, mobile, ni kitu ambacho kwamba ndani unafupisha masafa. Pengine wewe una kazi karibu mbili tatu, wataka kwenda sokoni kununua vitu, watakuagizia, basi wewe hauna haja kwenda wewe physically, unaagizia tu through online, na baada ya muda fulani unafanya delivery. Au pengine wewe wasoma, ni mwanafunzi, lakini wataka baadhi ya pesa kulipa fees, kulipa baadhi ya hawaiji zako au kuwasaidia wazee wako, basi waweza ukatumia online business na ukawa wewe utapata haja zako. Au kinyume chake, wewe wafanyakazi lakini wataka kusoma na huna wakati wa kusoma huko university, waweza kusoma through online na ukapata degree na ukapata shahada. Kwa hiyo hizi WhatsApp, hizi Facebook, social media, simu, YouTube, online, vitu vyote tunavyovitumia hivi ni miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alituletea. Lakini ndani ya neema hizi kuna nikma, maanake ni silahun dhu haddaini, unaweza kutuambia ni silaha yenye nta mbili, nta ya kheri na nta ya shari. Ijapokuwa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, mabaya yake mengi zaidi na madhara yake kuliko manufaa yake, kwa sababu ndani ya vitu kama hivi watu wafundishana mambo mabaya, amali mbovu, yani nasalullah alafia wassalama, ambayo hayo tutazungumza insha Allah. Na ndani ya vitu kama hivi watu wafungua magrupu kusaidia watu, kufanya mchango kusaidia maskini, mayatima na wagonjwa na wengineo. Watu wamejenga misikiti, watu wamejenga madaris, watu wamejenga vyuo, watu wamejenga mambo mengi sana through online, through katika hizi social media. Kwa hiyo lengo na madhumuni katika masiku haya, yani mazungumzo yetu au mada yetu, tutaka tuzungumze suala la utumiaji wa social media au kutumia hivi hii mitandao ambayo tutatumia, namna gani tutatumia kwa njia nzuri, iwe itakuwa ni hujjatun lana yawm alqiyama. Mwenyezi Mungu atuambia wala tusalunna yawma idhin 'anil na'im, tutaulizwa na tutaulizwa tulizitumia vipi hizi neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inwani ya darasa letu au ya hizi clip zetu ambazo kwamba tutakuwa tukizituma kila siku katika siku za kheri za Ramadhani itakuwa ni adabu lislami fi istikhdami wasaili al-i'lam, adabu za Kiislamu katika kutumia hii mitandao na social media. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Salam.